Kuwatambulisha hapo mwanzo. Mheshimiwa Katibu, mambo mengi sana yalijitokeza ya ukiukwaji wa sheria kama ifuatavyo: wagombea wetu na wanachama wetu wanne kukamatwa kwa kubambikizwa kesi ya mauaji. Kati yao mmoja alitoka gerezani na wengine watatu akiwemo aliyekuwa mwenyekiti wetu wa baraza la vijana mkoa Bavicha, kwa maana Mheshimiwa George Manson Sanga ambaye pia alikuwa diwani wa kata ya Ramadhani, wapo gerezani mpaka leo ninapowasilisha taarifa hii. Mbili, fomu za wagombea wetu kuchanwa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na kuwaengua wagombea wetu kwa kile kilichoitwa wagombea wetu wamekosa sifa. Tatu, wanachama, mawakala na viongozi wetu kutishiwa kuvunjiwa nyumba kwa kigezo kwamba zipo barabarani. Kama wangeendelea kusimamia chama cha upinzani kwa maana ya Chadema, nyumba zao zingeweza kubomolewa. Lakini pia nne, mawakala wa chama chetu kuzuiliwa kuingia na kifaa chochote cha kutunzia na kutolea taarifa kwa uongozi wa juu jambo lolote lililotokea kabla na wakati wa upigaji wa kura pamoja na kuhesabu kura. Tano, kuzuiliwa kufanya mikutano ya kampeni kwa baadhi ya maeneo kwa ile dhana tu kwamba wamekosa kibali. Pamoja na changamoto hizo zote, Mheshimiwa Katibu, uongozi wa mkoa kwa kushirikiana na uongozi wa kanda na taifa kwa ujumla, tuliendelea kupambana kutatua changamoto hizo kwa kadri ilivyowezekana. Namba tatu ni taarifa ya hali ya ujenzi na hali ya siasa mkoa wetu wa Njombe. Mheshimiwa Katibu, hali ya ujenzi wa ofisi za chama. Mkoa wa Njombe ni miongoni mwa mikoa ya kichama ambayo imechukua ajenda ya ujenzi wa ofisi za chama kwa wivu mkubwa ambao mpaka sasa umekamilisha ujenzi wa ofisi kubwa na za kisasa mbili ambazo ni ofisi ya mkoa wa Njombe iliyoko katika jimbo la Njombe mjini, lakini pia ujenzi wa ofisi kubwa na ya kisasa iliyopo katika jimbo la Makambako. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Katibu, katika majimbo mengine kama Makete, Wanging'ombe, Ludewa, Lupembe tumeendelea kuhamasisha michakato ya ununuzi wa viwanja na ujenzi, na kwa baadhi ya majimbo michakato inaendelea na imefikia hatua nzuri. Zaidi ya miaka 6 kama sio 7 ya utawala wa mwenda zake, kisiasa chama kilikuwa kifungoni kwa amri haramu za aliyekuwa rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli. Aidha, tunaushukuru sana uongozi wa chama taifa ukiongozwa na mwenyekiti taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa jitihada za kupambana kututoa kifungoni kwa ile dhana nzima ya maridhiano na uongozi wa nchi ulioongozwa naye mwenyekiti kwa pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan. Kabla na baada ya uchaguzi katika mkoa wetu hali ya kisiasa haikuwa nzuri kabisa, kwani baadhi ya wanachama, viongozi na wadau wa chama walirudi nyuma kwa kisingizio cha kutishiwa. Tunamshukuru Mungu sana kwa kuamua kuimaliza ile vita ya nchi ya kisiasa iliyokuwa inaendelea katika ule utawala. Mheshimiwa Katibu, mnamo tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2023 mwenyekiti wetu wa chama taifa alifanya ziara ya mikutano mikubwa katika mkoa wetu na kufanya kikao cha ndani, baadhi ya matatizo kutatuliwa haraka ilivyowezekana. Lakini kuna maeneo mengine watu walikuwa na matatizo ya ardhi, ikiwemo kule wilaya ya Wanging'ombe. Ofisi ya mkoa haikusita kufika kuhakikisha utatuzi wa matatizo hayo yanafanikiwa. Lakini katika upande wa miundombinu kumekuwa na barabara nyingi mbovu. Hatukuacha kupiga kelele kila ilipokuwa inabidi, kwa sababu ni kazi ya sisi viongozi wa chama kikuu cha upinzani katika nchi yetu kuonyesha watawala kwamba hapa pako sawa na hapa hapako sawa, na hiyo kazi tuliifanya. Lakini ikumbukwe kwa siku tu za hivi karibuni kulikuwa na tatizo kata ya Iwungilo Tatizo la maji, ofisi ya mkoa pamoja na ofisi ya kanda ilifika kutatua hilo tatizo. Mpaka leo wale watu wamefanikiwa kupata mradi mkubwa sana wa maji kwa sababu ya kelele za viongozi hapa. Lakini pia Mheshimiwa Katibu, tumefanikiwa kufanya maandalizi na kusimamia zoezi la Chadema Digital katika mkoa wetu. Ulipokuja tu kutupa maelekezo, na sisi tuliinuka kama ofisi tukaanza kutoa mwelekeo, na haya ni matunda. Huu mkutano wa leo ni matunda ya hiyo zoezi. Lakini hata hivyo tumefanikiwa kufanya chaguzi katika majimbo yote 6 katika mkoa wetu wa Njombe. Na ikumbukwe kama nilivyosema hapo mwanzo, hakuna wakati tuliwahi kuwa na viongozi wa kikatiba kama ilivyo sasa. Aidha, kwa kumalizia mafanikio yetu, pamoja na kuwa sio kwa umuhimu, tumefanikiwa kufanya maandalizi ya mkutano huu mkuu wa uchaguzi wa viongozi wa mkoa wetu na kwa kushirikiana na ofisi yako. Mimi leo kama ofisi ya chama mkoa ninayo furaha kuona zoezi hili tunalitoa mikononi mwako ili uweze kutusaidia kutupeleka katika mwelekeo.
Tunafanya chaguzi za mikoa miwili, mkoa wetu wa Njombe pamoja na mkoa wa Iringa. Kwa leo tunategemea kukamilisha safari ya uchaguzi wa mikoa yetu yote mitano. Lakini kabla sijaendelea mbele nijitambulishe, maana nimeanzia katikati. Mimi naitwa Gwamaka Mbugi. Viongozi wengi hapa ni wageni, watu wachache tunafahamiana, na kipekee nimemtambua rafiki yangu wa Ludewa, alikuwa katibu wakati ule Senga. Nafurahi sana kukuona. Nilifanya naye kazi mwaka 2019 akiwa katibu wa jimbo la Ludewa, na viongozi wengine wengi ambao ninawatambua. Mheshimiwa viongozi, leo tumekutana kwa ajili ya kikao cha uchaguzi. Na kikao cha uchaguzi kinakuwa na maeneo mawili. Na ni muhimu nikaanza na eneo hili ili lisije likaleta manunguniko kwa baadhi ya wagombea. Kwa kawaida viongozi wanaomaliza muda wake wanapaswa kuwa na taarifa kwa kikao cha mashauriano, na wamepewa haki hiyo na wameitumia. Wakishakamilisha jambo hilo, tunaingia katika hatua ya pili ya kiuchaguzi. Kwa kilichofanywa na viongozi wa mkoa ni haki kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu za uchaguzi. Tumefanya hivyo Mbeya, tumefanya hivyo Rukwa, tumefanya hivyo Songwe, na leo tutafanya hivyo mkoa wa Iringa. Kwa niliona ni muhimu sana nianze na jambo hilo ili lisije likaleta changamoto yoyote. La pili, kabla sijaendelea na hotuba yangu ya ufunguzi, kwa mgombea ama mpiga kura yoyote mwenye changamoto, ni muhimu ukawasiliana na mimi ambaye niko hapa. Manake kinara wetu ni Njombe mjini waliosajili wanachama 2469. Watu wa Njombe mjini nawapongezeni sana, na mzee Ndanda hongereni kwa kazi ambayo umeifanya. Na walioshika nafasi ya pili wamemshinda ndugu yangu Beni ni Wanging'ombe, wana 1376. Jimbo la Makambaku na 2357. Oh, sorry. Hawajawashinda, samahani bwana. Makambako namba 2 2357. Wanging'ombe ni watatu 1376. Kwa nitaka nimpe pointi za bure Godi, naona zimenyang'anywa. Kwa pamoja na mpangilio ambao nimeusema. Takwimu hizi kwa nini nimezitaja? Ndugu zangu, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwaka huu. Uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mujibu wa sheria za nchi, kila mgombea anapaswa kutokana na chama cha siasa. Hatuna mgombea binafsi. Wagombea wote kwenye vijiji vyetu, kwenye vitongoji vyetu watapaswa kuwa wanachama wa chama cha siasa. Sasa ukisoma takwimu alizozisema katibu wangu wa mkoa, mkoa wa Njombe una vijiji 381 kama nimnukuu sawa sawa, una mitaa 87. Maana yake nini? Uchaguzi wa serikali za mitaa, katika kila kijiji tunapaswa kuwa na viongozi 25. Mwenyekiti wa kijiji, wenye viti wa vitongoji, Wajumbe viti maalum na wajumbe mchanganyiko, jumla wanapaswa kuwa 25. Kwa ukitaka kujua idadi ya wagombea watakaopaswa kutokana na Chadema, maana yake chukua vijiji 381 zidisha na 25. Maana Chadema tunahitaji kuwa na wagombea kwenye vijiji na vitongoji 9525. Tuna mitaa 87. Uchaguzi wa serikali za mitaa, katika kila mtaa unahitaji kuwa na viongozi 6. Mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wake 5. Kwa ukichukua 87 mara 6 unapata wagombea 522. Kwa ukichukua idadi ya wagombea wa vijiji na wagombea wa mitaa, mkoa wa Njombe unahitaji kuwa na wagombea 10,047. Leo ukichukua takwimu za Ludewa, za Makete, Njombe mjini, Wanging'ombe, Lupembe, ukajumlisha idadi ya wanachama tuliowasajili kwenye mfumo wa kidijitali ni wanachama 8934. Ukichukua wote katika majimbo yote, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yangu ni kwamba Bwana Ibra atakuwa anagombea wenyekiti wa kijiji kule Makete. Watamhitaji athibitishe wanachama wake. Na ili uthibitishe wanachama wako lazima uambatanishe kadi ya chama chako, ndio inayothibitisha wewe ni mwanachama wa Chadema. Sasa huko Ludewa, Makete na maeneo mengine tuna watu wana kadi za makaratasi za zamani na anataka kugombea kijiji, ataambatanisha kwenye fomu ile ya uteuzi, ataambatanisha ile fomu ya zamani, ile kadi ya zamani. Msimamizi wa uchaguzi atasema, Bwana Ibra, nimekuondoa kugombea wenyekiti wa kijiji kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Chadema wewe sio mwanachama wa Chadema. Sababu katiba yetu inasema mwanachama wa Chadema ni yule mwenye kadi ya kidijitali. Kadi za makaratasi ni historia ya chama chetu. Kadi ya makaratasi haikutambulishi wewe kuwa mwanachama wa Chadema. Kwa tukichukua takwimu zetu zote kwenye majimbo pamoja na idadi hii ya 8,000, unaweza kukuta kuna kata ina wanachama wengi zaidi kuliko nyingine. Nilipokuwa jimbo la Momba, walikuwa wamesajili wanachama 8,000 kwenye mfumo, jumla kuu, jimbo moja tu la Momba. Katika hao wanachama 4,000 walikuwa wanatokea kata moja tu kutoka Msamba. Kwa inawezekana ndugu zangu wa Njombe mjini mna wanachama 2469, lakini kati ya hawa pengine 500 wanatokea kata moja ya Njombe mjini. Maana kuna kata hazina wanachama wa kutosha. Kwa makatibu wangu wa majimbo mlioko hapa, kupitia afisa wa kanda na katibu wa kanda, ombeni uchambuzi wa wanachama mlionao kitongoji kwa kitongoji, kijiji kwa kijiji, ili muweze kutambua mapengo ya wagombea wa serikali za mitaa. Kwa sababu inawezekana na vijiji 50, inawezekana na wanachama 3,000. Maana yake idadi ya wanachama walionao ni kubwa kuliko mahitaji ya wagombea wa serikali za mitaa, lakini wanatokea eneo moja. Kuna maeneo hayana wanachama. Uchaguzi kwa misingi ya rushwa, kwa misingi ya dhuluma. Mkifanya hivyo, mkifanya uchaguzi kwa misingi ya rushwa, kesho hakuna kiongozi mtakayemlaumu kwa nini hajawajibika kwenu, kwa sababu mmeuza utu wenu. Na hii ni kwa wagombea wote na mawakala wa wagombea. Nimesema kwenye chaguzi zote ambazo nimebahatika kwenda, na nimesema hadharani, sijajificha, kwamba chama chetu kuna mdudu rushwa ameanza kuingia baadhi ya maeneo. Yako maeneo mimi Mimi nimesimamia chaguzi ya majimbo 30 kwenye kanda yangu ya Nyanza.